Nafasi ya kukutana na dansa bora kabisa wa kike kutoka hapa Tanzania. By the way, najua utakuwa umeona video zake nyingi sana na uwepo kwenye video kubwa sana za wasanii kama Diamond Platnumz, Mbosso, of course ni team WCB, ni dansa kutoka WCB. Tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi ambayo anaifanya. Angel Nyigu, mambo vipi?
Poa poa.
Hivi unajisikiaje jina lako kuwa kubwa sana, kila mtu analifahamu sasa hivi?
Najisikia faraja tu, naona naishi katika ndoto zangu.
Ilikuwa ni ndoto yako kuwa dansa?
Yeah, of course ilikuwa ni ndoto yangu kuwa mtu ambaye najulikana. Yeah, lakini sikujua kwa upande upi, lakini nilipojigundua na kipaji cha dancing nikaona bora nifanye dancing.
Baadhi ya wasanii wamekuwa wakijutia kujulikana. Wewe unasema ilikuwa ndoto yako kujulikana. Kwa nini? Kwa level ambayo hujafika bado haujaanza kujutia kujulikana?
Hapana, sijajutia. Kwanza natamani niwe mkubwa zaidi ya hapo. So mimi napenda kujulikana kwa vitu vizuri. Yaani sio kwamba napenda kujulikana tu kwa vitu vya ajabu ajabu. Napenda kujulikana kwa vitu vizuri, especially kwenye kazi yangu. Yeah.
Natamani kujua safari yako ilipoanzia ya kuwa dansa, kucheza kwenye nyimbo mbalimbali za wasanii hapa Tanzania. Safari ilianzia wapi?
Simple tu, nilianza shule nikawa napokea feedback nzuri kutoka kwa marafiki zangu kwamba unajua. Then nikasikia mashindano, nikaingia, nikashiriki. From there nikaanza kupambana, kujiunga na watu mbalimbali. Yeah, nikaonekana, tukawa napata opportunity kama hivyo. Yeah.
Tuongelee sasa nafasi ya kuja mjini, nafasi ya kuwa kwenye moja record label kubwa sana hapa Tanzania, WCB. Nafasi uliipata wapi? Au connection nzima ya kuingia pale uliipatia wapi?
Kwanza kabisa nilikuwa dancer wa Kwenda Lini, ndo nilipoanza kufanya naye kazi kama dancer wa Kwenda Lini. Ndo nilipopata opportunity ya WCB kama dancer wa Kwenda Lini, and then nikaendelea mpaka nikafanya kazi na wasanii wengine wote.
Pale WCB una mkataba kama dancer?
Sipendi sana kuongelea mambo yangu personal, especially kwenye kazi. So ningependa tu wanijue kama Angel ni dancer. Yeah.
By the way, video zako nimeona zikiwa ulikuwa ukicheza nyimbo za wasanii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali na nikaona zikiwa posted. Mfano mzuri nakumbuka alikuwa ni msanii kutoka Nigeria, alikuwa Yemi Alade kama sikosei. Ulikuwa unajisikiaje ukiona msanii kama Yemi Alade anaposti kazi zako?
Ni kitu poa sababu mimi na support muziki wake, yeye ana support kipaji changu. So ni kitu poa kuona watu wasanii wengine wa nchi za nje wana appreciate. Na maana inanipa faraja kwamba tunapeana support kama wasanii na yule ni msanii mkubwa, so amenipea, ameniongezea. Yeah.
Okay, nataka uniambie upo WCB, unafanya kazi na wasanii wote wa WCB, Lava Lava, Mbosso, Diamond Platnumz. Nataka uniambie ni msanii gani ambaye anakuaga yuko very strict panapokuja swala la kazi kwenye video zake?
Simple tu, hiyo iko wazi, ni Diamond of course. Yuko very strict kwenye kazi zake kuliko wote.
Ilisha kutokea kwa kuzingua wakati mnafanya kazi, ulifanya chini ya kiwango labda, kufanya chini ya kiwango kazi?
Fanya kazi mbaya hata kama sio Diamond tu, hata wasanii wengine lazima wa mind. Na WCB sio Diamond tu, wote wanapenda kufanya kitu kizuri. So yeah.
Watu wana judge dancer wamekuwa wakidharaulika nyuma kidogo. Sasa hivi madansa thamani yenu ikoje?
Thamani inabadilika, thamani yetu inakuwa, tunakuwa tuna umuhimu katika kazi za wasanii ambao watu wanaona ni watu wakubwa sana na kuwa praise. So yeah, na sisi tunakuwepo katika kazi zao. So na sisi tunathaminika sasa hivi, tunaelekea huko, yani sio kama mwanzo.
Ili Angel Nyigu ashiriki kwenye video yangu, inabidi andae pesa kiasi gani?
Kama nilivyosema tu, personal. Siwezi nikaongea kila kitu kwenye media, like kila kitu nikiongea kwenye media. Ni vitu personal. Kama unataka kufanya kazi na mimi tutaongea, utanieleza ukubwa wa kazi yako, basi nitakupatia price yangu and then tunafanya kazi.
Ni video gani ambayo ilikusumbua au ilikupa challenge wakati wa kushoot na umekaa labda unasema sitakuja kusahau sahau ile moment?
Hamna video ambayo ilinisumbua kusema ilinisumbua, no. Mimi kama kuna kitu ambacho sikukifanya poa najifunza next time nifanye vizuri. Changamoto na kuchoka nini ni hivi ndivyo, ni vitu vya kawaida vinatokea kila siku.
Changamoto gani kubwa ambayo iliwahi kutokea?
Yaani hamna kitu cha ajabu zaidi ya kuchoka, kukesha na nini, ndio hivyo vitu hivyo tu basi.
Huwa unakesha sana.
Yeah, of course tunakesha. Yeah.
Pole, pole sana.
Asante, ni kazi yangu pia, mimi na enjoy tunafanya, niko kazini. Yeah.
Nataka uniambie ni kitu gani unajivunia sana tangu umekuwa dancer, tangu umejulikana na Watanzania na watu mbalimbali kutoka labda nje ya nchi wanakufahamu sasa hivi. Kitu gani ambacho uko proud nacho sana?
Ninachojivunia kwamba naona kuna improvement, yani naona naishi katika ndoto zangu kama nilivyosema mwanzo. So namshukuru Mwenyezi Mungu nimeendelea kuwa katika njia sahihi ya kufanya kile ambacho nakipenda na naona naelekea sehemu nzuri pia. Yeah.
Nisha kupiga story na msanii fulani wa muziki wa dansi wa zamani kidogo, Muumini Juma, aliwahi kuzaa na dansa wake na vitu kama hivyo. Kwako wewe ishatokea labda msanii ambao unafanya naye kazi au ambao umeshafanya nao kazi wakakuapproach na vitu kama hivyo,
Mahusiano ni mahusiano tu, whether awe msanii, whether awe mtu mwingine, ni mahusiano tu. So kama ikitokea na itakuwa ni true love, watu mtajua tu.
ila wanakusumbua?
Kama ikitokea ikawa ni true love, mtajua. Siwezi kusema kutongozwa ni kusumbuliwa. Watu wana hisia. Mimi siwezi nikasema ni usumbufu. So ni sawa tu kama msanii amenitongoza, ni sawa. Amenitamani, mimi ni mwanamke. So ikitokea kuna true love, watu mtajua tu.
Kwenye video zako ni mtu ambaye kwa jinsi ambavyo nakuona kwanza ni mtu fulani ambaye huogopi kitu. Yaani pale unapokuja swala la kazi kwenye kudance, tunaona hata mavazi yako ile huwa haileti shida kwa wazazi wako.
Hapana, haileti shida kwa sababu mimi wazazi wangu ama nasema watu ambao niko nao karibu na wananilea, wananijua mimi ni mtu wa aina gani. Wananijua, yani wananijua in and out. Alafu kwenye kazi yangu napenda sana kushirikisha watu wangu wa karibu. So wanajua whatever ninafanya, ninafanya kwa sababu sio kwa sababu ya intention mbaya. Nafanya kwa sababu nataka kufanya kitu fulani na ni kwa faida yangu mimi na ni kitu kizuri. Yeah. Yeah.
Kwa watu ambao wako nje wanasema kuwa Mama Dangote ni mama fulani hivi mkali sana. Yaani ukizingua anazingua sana. Kuna ile wanasema mtoto wa Tandale, unajua zile familia ya Tandale Waswahili. Hajawahi kukuzingua siku labda kusema Angel, sitaki 1 2 3, nitamwambia Nasibu.
Hapana. Na yani inakuwaje sasa mpaka anaingilia kazi ya mwanae? Inakuwaje? Ni mama mnaona yuko peace tu, mama yuko poa, yuko vizuri kabisa wala hana shida. Yeah.
Sasa Angel, mimi rafiki yako, nataka uniibie kasiri, tupige umbea sasa mimi nawe. This is between me and you.
Umbea hapo sasa. Kuna umbea ehe. Nakusikiliza.
Kwamba uko tayari sasa kunipa umbea.
Nakusikiliza nikupe umbea huo vipi? Kama unihusu mimi niongea nini? Haku.
Nataka uniibie siri kinachoendelea ndani pale, kitu gani ambacho kipo ndani.
Sema siri, mimi naongeaje?
Sasa umbea.
Na siri gani? Siri gani labda?
Umbea ambao uko ndani pale kuhusiana na wasanii labda. Tunaona sasa hivi mashabiki wamekuwa wakiongelea kuwa Lavalava amekuwa nyuma sana tofauti na wasanii wengine, Mbosso, Zuchu, wanasema Lavalava amejiweka nyuma na vitu kama hivyo. Kuna nini ambacho kunaendelea? Kuna kitu ambacho kimewekwa labda kwa ajili ya kumboost huu kimya ambao wanao, au kuna kitu gani?
Mimi ni dancer ndugu yangu. Sijui cha Lavalava, sijui cha Diamond, sijui cha nani cha nani. Mimi nipo ndani naenda kufanya kazi yangu, kucheza ya kwao ya kwao ya kwangu ya kwangu. So sina comment hapo.
Upo kwenye mahusiano?
Of course.
Yes.
Yeah.
Na msanii
No.
na dansa mwenzio?
No. Sipendi kuongea sana mahusiano yangu. Unajua mimi sipendi watu waanze nianze kufanya entertainment ya mahusiano kwa sasa hivi. Bado mdogo sana. So ikifikia time nahitaji watu wajue mahusiano yangu, nataka wajue ni dancer, ni msanii, ni mtu fulani fulani. Watajua tu. Yeah, muda bado.
Unaona mimi utafika level kama ambazo amefika Diamond kwa expose mahusiano yake.
Kwa nini isifike kama mtu una true love, kwa nini umfiche mtu wako? Eti. Kwa nini umfiche?
Kwa jinsi ambavyo unamuona Diamond ana true love, ndio maana anaamua ku expose mahusiano yake.
Siwezi nikamwongelea yeye. Yeye naye ana maono yake na mimi na maono yangu. Kwangu mimi nimechagua iwe hivyo. Kwamba nikifeel kuna kitu kinaendelea basi watu watajua.
Ila kwa jinsi ambavyo unamuona Diamond, sababu tunaona kila mtu ambaye anatoka naye anazaa naye, baada ya muda fulani wana break up.
Diamond Stories, ehe. Unaanza mimi nifanye ghost.
Ile inakupa picha gani wewe?
Mimi siwezi nikatoa comment yoyote ile. Ni maamuzi yake, ni maisha yake yale. Yeah. Anafanya chochote kile jamani. Mimi siwezi katoa comment hapa.
Anyways, asante sana Mweni, sikuchoshe sana.
Asante na wewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.